اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka tutumie dakika 5 kwa ajili ya kupeana vitu adhimu. Ni vidogo lakini ni adhimu katika maisha yetu na katika mustakbali wetu wa maisha yetu yajayo na maisha pia ya siku ya Kiyama. Ndugu mtazamaji, kwa wale watu wa chini ambao hawawezi kusoma sura za juu, umeshikwa na mashaka, una masaibu, una mitihani, ufanyeje? Ndugu mtazamaji, hacha kujiweka nyuma nyuma, acha kujikatia tamaa tamaa. Kila mmoja mbele ya Allah ana namna anavyokubalika. Kweli tutaomba dua, utasikiliza dua zetu, alhamdulillah, utapata afwan, utapata afya, lakini na wewe mwenyewe usijiweke nyuma. Kama kuna mazonge, kuna uadui kwa wale watu wa chini ambao wasioweza kusoma sura zile za juu au sura tunazozielekeza Ayat Kursi sio nini, hawawezi, basi cha kufanya, tia udhu wako vizuri, msalie Mtume Muhammad. Ukiwa uwezi hata kumsalia Mtume, basi litakuwa ni balaa kwako. Leta istighfari, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa wale wanyonge, kinyonge nyonge, basi hata mara 500, hata mara 100, lakini hasa umsalie Mtume zaidi ya mara 1000. Istighfari leta zaidi ya mara 1000. Alafu soma Suratul Fatiha 101. Soma Qul a'udhu birabbil falaq 101. Qul a'udhu birabbin nasi 101. Alafu mwisho kabisa malizia kumsalia Mtume mara 10. Hizi nilizozitaja hapa ni ndogo sana, lakini kimsemo, ila kwa wanga hii kwao ni kitandawili kikubwa. Ni sura hizi ni kitandawili kikubwa kwa wanga na wachawi, zinawashughulisha kweli kweli. Soma hizi 101, soma hii 101, soma Fatiha 101, Ikhlas Falaq 101, Nasi 101. Huku tayari ukisha kuwa umemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya asubuhi, masaan wa sabahan, sabahan wa masaan, shay'an fa shay'a, kidogo kidogo unakuta yale mashakili yako yanapungua yanapungua, hatimaye ni kuisha kabisa. Qur'ani ni kubwa sana. Qur'ani ni kubwa, na wale wanaoweza yale tunayoyaelekeza, basi chukueni yale tunayoelekeza, fanyeni. Allah subhanahu wa ta'ala atawashikeni mkono katika mashakili yenu. Usijiweke nyuma nyuma. Hii nilitaka nizungumze dakika 2-3 kwa wale watu wa chini wananipiga simu, mwalimu hatujui kusoma Qur'ani. Basi hata Qur'ani hii ikiwa hamjui kusoma itakuwa ni hatari. Hata wewe usiojua, fanya juu chini, jifundishe kula a'udhu bi falaq, a'udhu bin nas, qul huwallahu, suratul Fatiha. Jitahidi, tunataka kwa uwezo wa Allah nyote muwe salama, viwiliwili vyenu. Wallahi tunapenda mkiwa salama, muwe wazima. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, hichi ni kidogo nilitaka nikupe kwa sababu ya zile message mnazotuma, maalim mimi siwezi kusoma, maalim mimi siwezi kufanya hiki, maalim mimi je nifanyeje? Basi tumeweka chini hizi sura ndogo ndogo, zisome kwa wingi huo. Ukisoma suratul Fatiha 101, saa nyingine ni karibia juzu 2 nzima hizo, au juzu 1.5. Ukisoma Falaqi 101 karibia juzu nzima. Ukisoma Nas 101 unakuwa umesoma zaidi ya juzu 3 katika Qur'ani. Soma hayo ndugu yangu mtazamaji, Mwenyezi Mungu atakushika mkono, Mwenyezi Mungu naye atakufungua, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wanga na wachawi. Wanga mtadhalilika biidhnillahi alkarim. Mimi siku zote na kauli mbiu yangu nasema wanga mtadhalilika. Mandhari Allah ametupa Qur'ani, ametupa kitabu chake kitukufu, basi mjue mtadhalilika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, hapa tuna kashikashi sihiri kama kawaida yetu wale wenye kuhitaji, na hapa ipo kama kawaida ya nusu lita na ipo ya lita nzima. Matumizi yake mwayafahamu na kazi yake mnajua kwa ajili ya jambo gani. Uchawi unao, sihiri unayo, upate hisia kwenye tendo biidhnillah, tumia kashikashi sihiri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakushika mkono katika hiyo mashaka yako. Hapa tuna mau shifa. Ndugu mtazamaji, hapa tuna mau shifa. Tumia mau shifa kwa ajili ya mashaka mbalimbali. Haya sina haja kuyaeleza kwa sababu watu wengi wanayachukua na wanaleta majibu yanawasaidia kwa mashaka mbalimbali. Matumizi yake ni vifuniko tu vitatu asubuhi, vitatu jioni, mengine wapaka sehemu inayokuumiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia kwenye hayo mashaka. Mengine unaweza ukaoga, mengine unaweza kurashia kwenye biashara yako, unaweza ukarashia ndani. Haya ndio yale yalimkamata mchawi Mozambiki. Kila siku nawaambiaga yamemkamata mchawi Mozambiki mau shifa. Ajaban. Mwenyezi Mungu alitaka kumdhalilisha na kumfedhesha. Qur'ani sio mchezo, Sheikh.
Ndugu mtazamaji, hayo machache nilitaka nikupe. Na waombeni ndugu zanguni, tunawaombeni kwa ajili ya Allah, tunawaombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna uhaba wa kamera na laptop. Tukipata tu kamera moja na tukipata laptop moja, basi itakuwa jambo letu kwa uwezo wa Allah. Hayo mengine tutatafuta wenyewe. Tukipata tu laptop moja na kamera moja, hayo mengine tutatafuta wenyewe. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tunakuomba kwa ajili ya Allah, kama una sadaka tunjalia yako tusaidie. Tunazo kamera hapa zinatusaidia kweli kweli, lakini kutokana na yale majambo na wingi wake zimekuwa haba. Tunakuomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utupushi, na hii itakuwa ni sadaka tunjalia yako, na usiache kutia nia yako. Ukitoa hiyo kamera yako, Mwenyezi Mungu akutatulie matatizo yako. Tunasema siku zote, si kila tukiitumia hii kamera tunazungumza hapa Allah, tunazungumza Mtume, watu wamsalie Mtume, watu walete istighfar. Yule anayesikiliza huko kwa kupitia chombo ulichokisaidia wewe, wallahi ni sadaka tunjalia yako kubwa, wewe hujui tu. Sadaka tunjalia kubwa sana. Wewe unaonaje mtu anasikiliza maneno ya Allah, dua anaifanya, alafu mtu anapona, mtu anapata kinga, mtu anapata. Wewe ndio uliosababisha chombo chako kimekuja kimefanya hivyo. Mimi ningalikuwa sina hicho, wewe ungepata, yule angepateje na mwingine angepateje? Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, tunawaombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka ukikuta nimekuja hapa hadharani na ninasema, basi ujue hilo jambo limetushika kweli kweli. Tunahitaji nguvu zenu wapenzi watukufu, hatuna la ziada. Hata ukiwa nayo mbovu mbovu tuletee shekhe, si hatuchagui. Hatutaki labda si lazima iwe pesa, labda si lazima iwe nini, shida sisi tunataka chombo kitusaidie. Na mimi sichangishagi sadaka, nyinyi wenyewe mwanifahamu. Sijai kusema hata siku moja changia sadaka, sijui Maalim Shabani Online alimradi kituo hichi kipate kwenda kwa sadaka yako. La hasha, mimi sichangishagi sadaka shekhe. Kwa harakati zinazozifanya mwenyewe alhamdulillah, riziki napata, wala sihitaji kusema kwamba watu wachangishe sadaka, wamchangie. Kama ukinikuta ninapiga debe ya sadaka aidha kwa mayatima, napiga debe ya sadaka aidha kuna wajane, na mnaonaga nyinyi wenyewe michele ile tunapeleka kwa wajane, vitu mbalimbali tunapeleka kwa mayatima. Lakini ukikuta jambo nimekuja hadharani la kwangu mwenyewe au linatuhusu sisi wenyewe, nalisemea kama hivi. Basi kwa ajili hiyo usituache mayatima, tuunge mkono insha Allah taala majambo yapate kwenda. Ila nachohusia, si lazima pesa, si lazima pesa. Chombo unacho kipo nyumbani, hata kama umekitumia wewe tupe. Kwako kinaweza kikawa kimetumika zaidi, lakini kwetu sisi ukitupa ni kipya hicho. Kitatusaidia katika majambo yetu inshallah. Tuna shida ya laptop, tuna shida ya kamera. Mwenyezi Mungu azza wa jalla awalipe kila la kheri. Tunawatakia utazamaji mwema, tunawatakia pia afya njema. Kama unazungukwa na wachawi, wanga wanakusibu, wallahi tunamuomba Mungu awashughulikie hao wanga, awadhalilishe ubaya wanaotuma, awarudishie kinyume nyume, na Allah awape mwisho mbaya hawa, na twende tukawashike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sivyo watubie huo uwanga wao na uchawi wao na ushirikina wao, waache, wawe watu salama, wawe watu wema, hata wakienda mbele ya Allah wawe watu ni salama. Kwa ajili hiyo sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.